Kila mmoja kwa nafasi yake akatangaza utalii wa Nyasa. Sasa hivi tupo kwenye wakati ambao kila kitu ni utamaduni na utalii. Nyasa tuna vivutio vingi. Niwapongeze watu wa ngoma. Nimefurahi kuwaona mko uniform, kwamba inapendeza sana. Inafurahisha kwamba nimeona pale watu wa Kilagara. Ile inaleta raha kwamba wote mko uniform, viatu vyeusi, soksi, yani kila kitu kiko sawa. Watu wa Chioda pia, Ukuri, nyumbani Chiulu, kwamba wote tuko uniform. Niwaombe tu, mnachokifanya ni kizuri, tuendelee kufanya utamaduni wa ngoma zetu, lakini tutambue pia utamaduni ni uchumi, kwamba tukifanya vizuri pia ni sehemu ya kipato kwenye shughuli zetu za kila siku. Tuendelee kuwarithisha na vizazi vyetu. Tunasema utamaduni na kizazi chetu kwa sababu tunaamini sisi tunaendelea kukua, tuwaachie urithi watoto wetu. Leo tunafungua tamasha letu la utamaduni na utalii. Tunatarajia kuwa na tamasha kubwa na zuri sana mwezi wa 9.
Wilaya ya Nyasa ni kweli kwamba tuna vivutio vingi vya utalii. Watalii ni sisi wenyewe. Yaani tumekuja hapa, tumekuja kutalii. Hamjaja kucheza ngoma tu, ila mmekuja kutalii. Katika vivutio hivi vya utalii tunazo makundi tofauti, kuna ziwani, kuna kuogelea, kupiga kasia na kadhalika, lakini kuna hizi ngoma ambazo nyinyi mnazifanya. Kwa hiyo kuna watu wanakuja kwa ajili ya kuangalia ninyi tu mnavyocheza, mnavyopiga ngoma hivyo. Kwa hiyo ni utalii wa wilaya ya Nyasa. Kuna fukwe kama hizi, mnaona mchanga huu, watu wanakuja kwa ajili ya kutembea, kukaa, kupata upepo mzuri kama hivi. Kwa hiyo utalii wetu tunaofanya kwanza unatusaidia sisi wenyewe kiafya. Kwa hiyo tuwe tunafanya utalii kwa ajili ya afya, lakini pia kwa ajili ya kuongeza uchumi wa nchi yetu kupitia masuala ya utalii.